Karibu sana katika channel yangu ya YouTube, natumai nyote ni wazima. Leo katika video hii nipo katika VS Code Editor na nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kuweka autosave katika VS Code Editor yako. Autosave hii ina kazi ya kuweza kukurahisishia wewe ya ufanyaji wako wa kazi ndani ya VS Code kwa kuweza kusave faili zako automatically. Ukimaliza tu kuandika mstari wa code, basi automatic itakuwa na uwezo wa kujisave bila hata ya kusave wala kubinya popote pale kwa ajili ya kusave. Hii inaweza ikakusaidia wewe kuweza kuepuka zile changamoto za kusahau kusave. So itakurahisishia wewe kuandika code zako na kumaliza kwa uharaka zaidi, kwa sababu utakuwa just wewe unaandika tu mstari wa code na VS Code itakuwa ina uwezo wa kudetect na kuweza kujisave automatically. So hapa tayari mimi nipo katika VS Code yangu kama unavyoona, na nipo na heading 1 yangu ni HTML document hii, na nipo na heading 3 yangu ambapo heading 1 inasomeka autosave, ndio kitu ambacho tunakiangalia. Heading 3 tumia autosave kuweza kusave document zako automatically. So hapa sasa hivi bado sijaiseti autosave na nitakwenda kuiseti ili uweze kuona na wewe uweze kuiseti huko katika kompyuta yako na kuanza kuitumia. Na ukiangalia huko juu document yetu katika jina lake index.html kuna kiduara fulani hapa cheupe. Hichi kiduara hichi kinamaanisha kuwa hii faili yangu sasa hivi hapa ilipo, basi kuna change ambazo nimezifanya lakini sikuweza kusave. Kwa hiyo hichi kialama hichi kinamaanisha hii faili yangu hapa bado sijasave. Kwa hiyo ili kuweza kuisave itanibidi mimi ni click Ctrl S ama nije katika hizi menu bar huku juu, nije katika hii menu ya file hapa nikiclick, nitakuja katika sehemu ya save, nitaweza kusave. Ama nita click Ctrl S kama ni keyboard shortcut kuweza kusave hii document yangu. Na nikiclick tu Ctrl S itaweza kusaviwa hii document yangu, hii file yangu, na hichi kiduara cheupe kitaondoka. Mfano mimi hapa nita click Ctrl S. Umeona kile kiduara cheupe kimeondoka na faili yangu sasa hivi tayari nimeweza kuisave. Sasa yote hii unaweza kuiondoa na VS Code ikaweza kukusavia hii faili yako kwa kutumia hii auto save option ambayo editor hii ya VS Code ipo nayo. Cha kufanya, wacha nifungue mimi katika browser yangu ili tuweze kuona the way inavyoweza kujitokeza hizo change. Kwa nita right click hapa, nitakuja ku open with live server. Nitachukua hii port yangu ambayo ni 5500 ya live server. Nitakuja katika browser, nitaandika mimi hapa localhost 5500, na hichi ndio kitu ambacho kinatokea katika browser yangu kupitia hii file yangu ambayo naifanya huwa katika VS Code. Kuna heading 1 ambayo ni auto save, then kuna hii heading 3 ambayo tumia auto save kuweza kusave document zako automatically. Sasa labda nikuoneshe the way ambavyo, acha niweke screen mbili nizigawe, alafu niweze kukuonyesha the way ambavyo utaweza kusave hiyo document yako automatically bila hata ku click Ctrl S wala kwenda kule juu kwenda ku click katika menu ya file na kuweza kusave. So hapo tayari nipo na screen zangu mbili, huku katika browser yangu, huku katika VS Code editor yangu. Kwa hiyo change nitakayofanya huku huku itakuja kudisplay, nitaona. So hapa mfano niongeze mstari mwingine mimi ambao ni wa paragraph. Kwa hiyo nitashuka chini nitaweka paragraph yangu mimi. Paragraph yangu nitaandika subscribe. Kwa hiyo paragraph yangu hapa nimeiongeza ambayo inasomeka subscribe my channel. Ukiangalia hapa nimeshamaliza kuandika katika VS Code editor yangu, lakini huku bado haija display. Na tumetumia live server, ilitakiwa iwe tayari ime display katika browser yangu kwa vile tumetumia live server, lakini bado haija display kwa sababu sija save hapa, kwa sababu file yangu bado sija save. Kwa hiyo ili kuweza kudisplay huku itanibidi ni save hapa. Kwa hiyo nita click Ctrl S ama nitakuja katika file, nitakuja kusave. So mimi nita click Ctrl S kuondoa hichi kide cheupe hapa kuweza kusave file yangu na huku iweze kudisplay hiyo change niliyofanya ambayo nimeingiza hiyo paragraph ambayo inasomeka subscribe my channel. So nikiclick Ctrl S katika editor yangu tayari nimeweza kusave na huku katika browser imeweza kudisplay ile paragraph ambayo inasomeka subscribe my channel. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia kuweza kusave document zako ndani ya VS Code. Sasa kuna hii option ya autosave ambayo inaenda kusave automatic. Sasa wacha tukaiset hii autosave ili kuweza kusave document zetu automatic. Tutakapomaliza tu kuandika source code zetu, tutakapoweka change zetu, basi itakuwa inajisave automatic bila hata ku click Ctrl S wala kuja katika file na kusave. Na kwenye browser yetu ita display hapo hapo baada ya tu kumaliza kuandika mstari ama statement katika code zetu. Kwa hiyo nitakuja katika menu bar huku nita click, nitakuja kuingia katika menu ya file, nita click hapa, then nitakuja kuingia sehemu ambayo inasomeka kama ni auto save. Hii ndio sehemu ambayo tutahitajika kuitia tiki hapa. Tukiclick hapa itakuwa tayari ina tick, kumaanisha sasa hivi VS Code yetu ina save hizi faili zetu ambazo tutakuwa tunafanya nazo kazi automatically bila hata ku click Ctrl S wala kwenda katika file na kusave. Na ukija tena huku katika hii file unakuta sasa hivi auto save ipo na tick hapa pembeni, kimaanisha kwa auto save sasa hivi inafanya kazi ndani ya VS Code. So hapa nikiongezea mstari mwingine, mfano nikiweka hapa paragraph nyingine ambayo Andika hapa asante. Kwa hiyo paragraph nyingine nimeandika neno asante. Sija save mimi, automatic VS Code yangu ime detect change na kuweza kusave na huku tayari ime display. Na nikifuta hili neno asante hapa, nikifuta tu basi na huku katika browser yangu litaweza kufutwa hili neno asante kwa vile tumetumia live server. Kwa hiyo haina haja ya kuclick Control S tena wala kwenda katika file na kuweza kusave kwa sababu tayari tumesha set auto save katika VS Code yangu. Kwa hiyo nitaifuta mimi mfano ile neno asante, then automatic na huku litaondoka lile neno katika browser. Nikiondoa na hii paragraph ya subscribe my channel, angalia browser yangu the way ambavyo huku nikiondoa tu na huku browser ina detect inaondoa hii paragraph ambayo nitaifuta huku bila hata ya kusave katika VS Code yangu. Kwa hiyo tayari nimeondoa na huku imeondoka. So hivyo ndivyo ambavyo autosave inafanya kazi ndani ya VS Code, inaweza kukusavia faili zako automatically. Kwa hiyo hii itakuepushia wewe issue nzima zile za kuweza kusahau, pengine umesahau hujasave faili yako, unaangalia kwenye browser unajiuliza error kitu gani, lakini kumbe umesahau tu kusave. Sasa kuondoa tatizo hilo, basi VS Code imekuja na hiyo autosave ambayo automatic VS Code ita detect change na kuweza kusave na kuendelea na kufanya kazi zako ndani ya editor ya VS Code. Asante sana, leo nilihitaji tu kufahamisha the way ambavyo unaweza kuiset hii autosave katika VS Code yako na vipi inaweza kufanya kazi na kuona change hapo kwa hapo ambapo unafanya katika VS Code editor yako na kudisplay katika browser yako. Asanteni sana, endelea kufuatilia channel yetu, usikose video ambazo zitafuata.